Basi ndio hivyo, binti alikosa cha kusema, lakini wakati huo huyo mzee wetu Sun Wong alikuwa akijilaumu sana. Wamewezaje kushindwa katika ile vita?
义父，啊，义父，
你先出去吧，
Hebu niache kwanza.
我想一个人静一静。
Nahitaji kuwa peke yangu hapa.
义父，
Baba, hebu usiwe na huzuni baba.
除了宫本的死，我们多久没有打过败仗？
Ukiachana na ile vita ambayo Miyamoto aliuawa, haikupaswa kutokea tena vita nyingine tutakayoshindwa.
这几年来，
在海上的
Sasa kijana anamwambia, lakini baba, si kawaida yetu kushindwa. Yaani tunashindwa kwetu kabisa ziwani.
至少
Baba, hii ndo mara yetu ya kwanza, lakini ndio hivyo sasa tumepigwa nyumbani kwetu kabisa.
海上失败了。
Baba, pengine hii ni bahati mbaya tu. Mzee akatabasamu.
如果是输在陆地上，
Tunapokosa au kushindwa katika vita yetu wenyewe, tena kwetu kabisa, hii haiwezi kusameheka.
是在赖以生存的海失败了，
Sasa angalia, yaani tumeweza kupigwa nyumbani kabisa, halafu unasema hii ni ajali.
意外，
Ajali aina gani?
想啊，
Hapana, haya ni matokeo ambayo hayakupaswa kutokea.
的缘故，我们可以轻易的击败。
Mimi nafikiria hii yote ilikuwa imetokana na huyu mwanamke. Sasa namtaja Li Ruolan. Inawezekana yeye ndo amesababisha mpaka Qi Jiguang kufanya hayo.
若兰的价值就在，
Kumweka kwako Li Ruolan ndio umeamua kwamba labda itakusaidia kuhusiana na baba yake.
只要能到下落，对这也算是找回了些补偿。
Si unataka hizo mali? Haya, kama basi utazipata hizo mali, kupoteza hii vita kwangu haitakuwa kitu. Akasema baba, nitamkamata Li Ruolan.
你可以动用任何事，
Tumia mbinu zako zote.
我们必须要找。
Inabidi tufahamu wapi hiyo mali na hizo hazina zilipofichwa. Sasa wao wote wanaamini kwamba yule mzee Li Zozeng ambaye ndio baba yake na Li Ruolan anajua ni wapi zilipofichwa hazina. Yaani mzee inasemekana alificha hazina. Lakini wakati binti alipoingia sehemu yake ya kupumzika, alizungukwa na wanajeshi wa kutokea katika jeshi la maharamia.
怎么不逃走啊？
Akawauliza, nyinyi mmeingia vipi hapa?
我父亲还
Kumwambia vipi, umetoroka vipi wewe? Sasa binti anawajibu ile kidharau.
收！从你欺骗我的那一刻开始，
Anamwambia sitokuamini tangu uliponidanganya. Maana yake hapo umemgawa baba yako.
赞同我的做法。
Nina imani hata baba yangu pia angekubaliana na matokeo.
人总在做错事情之后才会懂。
Basi lazima kila mtu atubu kwa makosa aliyoyatenda. Haya, mchukueni. Basi haraka walikuwa wameamriwa kumchukua. Mjomba Wang San sasa.
这个岳文江呢？
Yue Min kumbe ametokea katika mji ambao sisi tumetokea.
而周小福寻父，
Anaitwa Zhou Chaofu, amekuwa akiwatafuta wazazi wake.
名志远，约48岁，
Jina la baba yake ni Zhu. Na baba yake anatazamwa, makadirio yake ni umri wa miaka 48, kijiji cha Zhu.
后迁不知所踪，
Kwa hiyo walipotezana na wazazi wake.
必将不胜感激。
Kijana alipokuwa amelisoma tangazo hili, mzee hapa alipata kitu fulani. Katafakari hivi, akakumbuka kijana Yue Min jinsi
好吃。
没有吃过这么好吃的点。
anavyotabasamu. Aise, ni muda mrefu sana tangu mimi kula kitu chenye ladha kama hii.
问小师傅，
Hebu nikuulize kijana, kwani wewe unatokea wapi?
贵州，
Natokea Huzu. Siku ile kijana alijibu akasema anatokea Huzu. Akasema ndio yeye.
果然是小福。
Ni Xiaofu kabisa. Mjomba, unaongelea nini kwani?
那个岳文在干嘛？
他查我，我刚刚看到他出军营，
Yue Min kwani yuko wapi? Unajua mimi sasa hizi watakuwa wananitafuta, nimetoroka kambini.
那个李若兰，
Anamtafuta Li Ruolan.
找李若兰了。
Ameenda kumtafuta Li Ruolan?
叔叔，
Akasema ndio. Kwani anko vipi, unamjua Li Ruolan?
李若兰现在在哪里？
Huyo Li Ruolan kwani yuko wapi kwa sasa? Sasa pale pale akamwambia twende tufuatane haraka. Unajua alishamtuma kijana wake Mo Haifeng kwenda kumteka haraka sana Li Ruolan. Anaamini kwamba kama ikiwa basi kijana Yue Min ataenda kumtafuta Li Ruolan, pengine anaweza kuuawa na maharamia. Ndio sasa tunaona kijana alielekea moja kwa moja katika nyumba hii ambayo Li Ruolan alikuwa amefikia wakati ule. Anafika hampati, anakuta mdoli wake na baadhi ya vitu vyake alivyomkabidhi viko sakafuni.
若兰，
Hii sasa ikaanza kumpa shaka. Ilibidi aondoke upesi akiwa anaita kweli kweli. Wakati huo sisi wote tunajua kwamba Li Ruolan alishachukuliwa na maharamia. Na kijana aliona wakati maharamia wakiwa hapo sasa wakijiandaa kupanda mtumbwi wao wapate kuondoka. Ameshaona na ameshajua kwamba Li Ruolan amechukuliwa na maadui. Panga zilikuwa shingoni mwake, hawezi hata kujitikisa kidogo. Kijana akaanza kujiuliza anaanzia wapi. Lakini pale pale inatoka amri, haya mpakieni kwenye huo mtumbwi.
把他给我押上船。
Binti akapakiwa kwenye mtumbwi.
蹲下！
Haraka sana alitakiwa awe ameketi chini.
你们几个给我盯紧一点，任何状况报告，知道吗？
Nataka mniangalizie huyo. Lolote likimpata au likitokea katika mji wetu mnifahamishe. Haya, muwe makini.
走。
Haya, wakati huo basi unaweza ukaona wanaondoka taratibu, ni usiku. Wanaondoka taratibu, ndo mambo yao yani. Au maharamia ndo mambo yao. Lakini tulishamuona Yue Min akiwachungulia. Yuko wapi? Basi kidogo Yue Min aliwatokezea wakiwa ndani ya mtumbwi. Haraka sana akamwokoa bibie. Wakaanza kuondoka mbio. Wale maharamia walibidi waanze kutimka naye. Alijitahidi kupigana hivyo hivyo kwa kujitahidi, lakini ni mission ya hatari zaidi. Yeye yuko peke yake, maharamia wako wengi. Angalia kinachotokea. Alikuwa yuko mbio kweli kweli. Katika spidi hiyo alijaribu kujiokoa, lakini kumwokoa bibie pia. Sasa bibie anaita Yue Min. Jamaa anamwambia kimbia, fanya upesi. Hapana, nakusubiri tuondoke wote. Bibie naye za mwamwa kweli. Haya, angalia vita imekolea. Kijana akaanza kukatwa mapanga bwana. Yaani akimkosa kosa kidogo, kuna mwingine anapatia. Kashachanwa mgongoni, mara kwenye mkono, alitimka mbio. Wakati huo mzee wetu, mzee Wong, haraka sana aliingia katika hiyo nyumba ambayo basi bibie alikuwa ndiko alikofikia. Na hii ni baada ya kuletwa na kijana wake Wang San. Basi tazama, akamwambia angalia, hebu jaribu kutafuta kwa umakini zaidi. Mzee kwa nini amepata kiwewe? Inaonekana namtambua vizuri sana Yue Min, ambaye jina lake jingine tumeweza kulisikia, anaitwa Zhu Shoufu.
若兰，
Sasa wakati anapita pita akashangaa, huku Li Ruolan bado hajasepa, kajificha sehemu fulani nyuma ya mti.
蹲下！
Wakaenda wakajificha mahali.
你怎么还在这？
Wewe kwa nini bado uko hapa?
我担心你，
Nilikuwa tuna wasiwasi kuhusiana na wewe.
怎么样？
Vipi, unaendeleaje? Ah, mimi niko sawa tu.
你先走吧，我去挡住他们。
Hebu nenda kwanza, mimi ngoja nikapigane nao. Yue Min, mimi siwezi nikaondoka nikakuacha hapa mwenyewe.
你，也许我们
We Li Ruolan, usipoondoka mmoja wetu, ina maana yani hapa inabidi mmoja wetu lazima aendelee kuishi. Ukibaki hapa wote tutauawa.
我不要你死。
Binti akasema hapana, mimi sitaki wewe uuawe, nataka uishi. Basi akaanza kumlilia pale, lakini mwamba alikuwa na maumivu makali sana.
若兰，
Akamwambia sikiliza, nisikilize. Nisikilize kwa makini. Inabidi uniahidi.
活下去。
Inabidi uendelee kuwepo.
若兰，
Unanisikia Ruolan?
若兰，
Alimbembeleza. Naomba uendelee kwenda, nenda tu. Wewe nenda tu.
是军营，你就
Kuna mahali kuna kambi mbele mbele hapo. Kamanda Chi akisha kuona atakusaidia. Basi huko akasikia maharamia wanatokea huko wakiwa wanawatafuta.
听话，
Naomba unisikilize, niahidi kwamba utaendelea kuwepo na utaishi.
活着，答应我。
Naomba uniahidi. Leo jamaa alikuwa amedhihirisha upendo kwa huyu mwanamke, ya kwamba yuko tayari kufa kwa ajili yake, ili mradi yeye aendelee kuwepo, lakini yeye akapigane vita kwa ajili yake. Haya basi, jamaa akaja huko mbio mbio, akaanza kuwachelewesha kama kawaida yake. Sasa ni wengi sana. Binti akaanza Yue Min anaita. Jamaa akashamwambia sepa, badala akaite msaada bado tu yuko pale. Haya, jamaa huko akaanza kujitahidi kupigana. Zilipigwa kweli kweli. Sasa anajitahidi, lakini kuna muda wanamzidi. Unapiga huyu anatokea mwingine. Mara kidogo wakaanza kumpatia. Basi ndio hivyo mtazamaji, wakati huo ukiendelea kupata raha, mimi nataka tu nikuambie nambari za simu unazoziona kwenye screen ni kwa ajili ya mawasiliano, kwa kazi na mambo muhimu. Nipigie, niulize au fanya biashara na mimi moja kwa moja.
少船主，少船主，
Basi wakati huo unaambiwa mzee Wong ndo hivyo ametokezea hapo akiwa pamoja na Wang San, wako wanajitahidi kumuokoa, I mean kumtafuta kijana Yue Min au Zhou Shefu. Basi ndo hivyo kijana naye anajitahidi huko kupambana kwelikweli kwa mbinu zake zote, lakini utaweza, ni wengi kukushinda. Haya, wakaanza kumkatakata. Haya, mara apigwe aanguke. Anapoanguka wanamkosakosa hapo chini. Alikuwa anatembea hapo chini kama kapanya fulani. Walianza kumkanyaga kanyaga, kata kata mapanga. Ikafikia mahala pale ambapo basi ndipo alipomuokoa Li Ruolan. Nguo yake ilikuwa imedondoka pale. Aliona hii ni nguo ya Yue Min. Akamwambia kijana wake Wang San, tukimbie huku, watakuwa wameelekea huku. Kijana inaonekana ndo alikuwa amekwisha na walikuwa wameamua kumzika. Walichimba kaburi pale pale porini ili kumzika.
岳文师傅，
Basi tazama, mzee anajaribu kuita kwa juhudi zake zote, kwa sauti yake yote.
不过如此嘛。
Kumbe hawa jamaa hata hawana kitu bwana. Maharamia wanacheka. Mzee alipofika pale akasema acheni. Mzee alipofika pale anamkuta kijana ashafukiwa. Ilibidi afanye jitihada za kumfukua. Katika kumfukua anakuta kijana ndio hivyo tena. Basi akaweka mikono yake kuona bado anapumua. Nyinyi bado mnasubiri, mnaangalia kitu gani hapo? Mfukueni. Ikatoka amri moja tu ili kusudi wapate kumfukua.
你不会有事的。
Usijali wewe, mimi utakuwa tu salama. Mtafuteni daktari haraka. Sasa hapo unajua yote hayo yanatokea, Mo Haifeng haelewi. Ndo alipomuuliza kijana wake Wang San, anaambiwa huyu ni bosi wetu, amempata mtoto wake wa kumzaa, alikuwa anamtafuta mtoto wake aliyepotea. Taarifa inafikishwa kambini na bibie ya kwamba Yue Min yuko katika hatari. Haraka sana kamanda anaondoka na jeshi kwenda kumsaidia, lakini tunaona tayari kijana alishaokolewa na mzee Wong ambaye kumbe ndiye baba yake mzazi. Na sasa tumepata majibu ni kwa nini wakati wote tulikuwa tukimuona kijana anakataliwa na mzee wake, yule mzee ambaye tumemwona mara kwa mara kijana akimfuata. Kumbe kuna mahusiano fulani kati ya Yue Min na mzee Wong. Daktari mwenye uwezo wa hali ya juu sana ndiye aliyechaguliwa kwa ajili ya kumfanyia matibabu na kuokoa maisha yake. Kijana anaonekana bado alikuwa yuko hai.
他怎么样？
Basi alimuuliza daktari, hebu niambie vipi hali yake? Daktari akamwambia hapana, huyu mtu sijui kama atapona. Akamwambia fanya vyovyote unavyoweza, inabidi apone, hakuna mtu yeyote kufa hapa.
他不能死，你快去呀！
Sasa daktari mwenyewe ni bubu. Unaona mbona daktari ni bubu, anatengeneza dawa huyo, akikupa dawa lazima upone huyo. Aisee, ni hatari. Mzee alijisikia uchungu sana, mtoto wake kabisa, kijana wake kabisa. Lakini tutajiuliza siku moja ya kwamba ilikuwaje wakapoteana.
岳文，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 岳文。
Sasa tazama, baada ya kufika mita chache mbeleni ndipo wanapata sehemu ambayo ilikuwa na kaburi, na wakaona pale palikuwa na mabaki ya damu pamoja na ile rosaria ambayo wanaitumiaga Yue Min kufanya maombi. Waliitambua ilikuwa imechafuka damu, lakini pia mrembo huyo alijisikia huzuni sana pale alipogundua kwamba ni makosa yake. Anasema haya ni makosa yangu mimi, sikupaswa kumwacha aende peke yake.
月文一个人的，
这不是你的错，
Basi jamaa anamwambia wala si makosa yako na wala pia hayakuwa makosa ya Yue Min.
也不是岳文的错。
为什么
Basi binti anasema lakini kwa nini imekuwa hivyo?
死的不是我？
Kwa nini si mimi ambaye nimeuawa? Basi Yue Kong naye alijisikia uchungu sana, wote wakiamini kwamba Yue Min atakuwa alifariki. Anasema basi labda ilipangwa hivyo. Kitu cha kwanza si kulaumu. Yeye aliamua kuanza kuomba akishukuru kwa yaliyotokea. Binti alipatwa na uchungu mwingi, lakini kamanda kutokana na uzoefu wake wa vita akasema lakini hii ni ajabu.
他们已经埋下岳文了，
Kama walishamzika Yue Min, ilikuwa vipi mpaka wakamfukua tena?
又把
Binti akapata mshtuko kidogo, akasema au labda kwa sababu
月文没死。
Yuemini hajafa. Walianza kuwa na hisia kwamba pengine hajafa, ni mzima. Hii sasa ikaanza kuwaingia katika akili zao. Wanasema au pengine ni mzima. Anatazama hivi namna hii, moyo wake ukiwa unadunda kweli kweli. Aling'ang'ania kwenye mikono yake akiwa anajaribu kutafuta majibu. Kijana anajaribu kuupigania uhai wake katika hali ile aliyokuwa mahututi.
心了，他活。
Alianza kupumua tena. Daktari alimwambia mzee Wong kwamba ameanza kupumua. Mzee alianza kujaribu kumuita akimwamsha kama ataamka, na kweli aliamka. Umeamka? Yuemin, umeamka? Anko amefumbua macho yake.
我看，月文，月文，你醒醒！
Na mimi naona. Yuemin, Yuemin, amka, amka.
月文，月文，
是谁救了我？
Akaanza kuuliza ni nani huyo aliyeniokoa mimi? Ni nani?
是王三救了你，他发现你，所以，
Akamwambia ni Wong San. Yeye ndo aliyekupata katika hali mbaya akanitaarifu mimi.
王三，赶快过来！
Wong San, hebu njoo hapa haraka. Master Yuemin. Master alipomuona Wong San akamshukuru kwa sababu ni moja kati ya wanafunzi wake. Yuemin, hebu hata usijiguse hapo. Usijiguse, sawa? Hatimaye tunamwona mzee akiwa amefurahi sana baada ya kuona kijana wake yu hai. Hii inaonyesha basi kuna mambo mazuri yanayofuata baada ya mtu huyu ambaye tumemwona saa zote wakati wote. Leo kumbe basi mtoto kijana Yuemin ni mwanaye.
一直以为
Ndipo tunamwona Mo Haifeng akiuliza ni kweli ni mwanao?
他竟然活生生的
Anasema ndio, na wala sikudhani kwamba atakuwa bado yuko hai au siku moja atakuja ajitokeze mbele yangu.
那要接他回来吗？
Je, tumrudishe?
啊！
Mo Haifeng anauliza.
列表山属于他的地方，
Hapana, yeye si wa hapa Libiao Mountain. Vipi kuhusiana na Li Ruolan?
你
Hata msihangaike kumtafuta tena. Alitoa amri. Akauliza, lakini kwa nini sasa?
岳文喜欢
Kwamba ni kwa sababu Yuemin anampenda Ruolan.
刚刚好，有个理由
Unajua Yuemin ndio kwanza amepona.
多
Li Ruolan akiwa upande wake itakuwa ni nzuri zaidi. Akasema nimekuelewa. Lakini Mo Haifeng anasikia uchungu, anasema, je, bado unakumbuka siku uliyoamua kuniasili baba? Akamwambia Haifeng, mwanangu, siwezi kuisahau hiyo siku.
记得当年你在，
Ulikuwa ukishangaa shangaa huko Suzhou, na mimi nikaamua kukuchukua ili kukulea.
我把你收
Kijana akamwambia nilikuwa na umri wa miaka 11 tu wakati huo.
我从11岁的
Sasa tangu nilikuwa na umri wa miaka 11 nimekuwa nikipigana vita nikiwa kando yako.
年了，
Sasa ni zaidi ya miaka 15 katika vita mbalimbali, tuko pamoja. Mzee akamtazama kijana akamwambia ndio. Anatabasamu namna hiyo, akamwambia unajua sasa umekuwa.
大了。
义父对我很好，
Anasema baba, wewe umekuwa ukiishi na mimi vizuri sana, yaani kama vile mwanao wa kumzaa.
一样对，也一面
Na mimi nimekuwa pia nikimuona baba yangu kama mtu bora zaidi kwangu, nikimfanyia kila kitu kwa moyo wote.
当做亲生。
Akamwambia mwanangu Haifeng, yote hayo mimi nayaelewa.
但是我到现在才知
Anasema lakini najua kwa sasa baba yangu hata nifanyia yale yote mazuri kama alivyokuwa akinifanyia, kwa sababu anaye mwanae tayari ameshampata.
道，亲
Mimi sasa nitaonekana si kitu.
时候，
Kashampata mwanae alikuwa akimtafuta sana, na kwa maana hiyo basi mimi nafasi yangu itakuwa imeishia hapo.
海峰，
Akamwambia mwanangu Haifeng, ni nini hiki unachojaribu kuniambia?
你怎么这么说话？孩子了，你
Wewe mbona si mtoto tena? Sasa najaribu kuongea naye kwa kumtia moyo. Kijana alishuka akiwa analia machozi.
海峰，
恭喜！
Akamwambia baba, hongera kwa kumpata mtoto wako.
海峰，快起！
Anamwambia Haifeng, hebu inuka hapo chini tafadhali. Lakini hakutaka lolote, aliondoka haraka. Sasa hii maana yake ni kwamba mmoja amepatikana, mmoja anapotea. Yaani maana yake kijana huyu ni kama anaamini basi baba yake huyu wa kambo hatokuwa tena na upendo naye sana, sababu ashampata mwanaye.
在那边。
Lakini basi palipokucha, mzee wetu mzee Sun Wang aliamua kumrudisha kijana Yuemin kambini kule.
没事，
Sema niko sawa. Mtu wa kwanza basi kumface kijana alikuwa ni bibie Li Ruolan. Anamwambia hivi, bado kumbe uko hai?
好的，
Sema ndio.
Tena niko poa kabisa. Binti alianza kupatwa na uchungu, akamwambia kitu gani kinachokufanya kulia? Acha kulia. Basi akamwambia ni sawa, wala situlia. Huku analia lakini akamwambia ninakumbuka uliposema kwamba umelia machozi mengi, lakini kwamba ukasema hutolia tena.
你的眼
Akasema nafikiri wakati huo sikuwa na hisia zozote.
感情 也不会消失。
Akasema mimi nachojua wewe kwa kadri tutakavyoendelea kuishi binadamu ndivyo ambavyo hisia zitaendelea kutukamata. Na hivyo basi ndivyo ambavyo mtazamaji tunakuwa tumemaliza episode hii kwa mara nyingine tena. Asante kwa muda wako. Tafadhali kama unapenda kile nafanya na unajua kwamba nafanya kwa ajili yako, of course sio rahisi, basi unaweza kumtia DJ moyo kwa kuhakikisha si tu kwamba una subscribe, lakini una share pia kazi zangu, una like na hasa hasa pia kuweka comment ili tuone mpo. Manake mara nyingi nimegundua nikichelewa kupost ndio yani nakutana na comment nyingi sana ambazo zinaomba nirudi tena na nini. Sasa nikiwa niko hamuoni umuhimu wangu, nikiwa nimepotea kidogo ndo mnanikumbuka. Nionesheni kwamba tuko wote katika majira yote. Tutakutana katika episode inayofuata, lakini nitaangalia pia comments katika episode hii. Je, ni za kutosha au imekaa namna gani? Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754 270 937 na WhatsApp ni 0658 270 937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.